Ni lazima tusome Suratul Fatiha. Hii ni kwa ijma'i ya wanazuoni, ila Abi Hanifa ana kauli kwamba ni lazima usome Qur'ani. Sawa utasoma Suratul Fatiha, sawa utasoma sura yoyote, aya yoyote yafaa. Lakini ijma'i, hata yeye akiwa Abi Hanifa, kwamba kusoma Suratul Fatiha ni lazima kwa imamu na kwa nani? Maamuma. Sasa suala liliyoko hapa, swala kuna aina mbili. Kuna swala zinaoswaliwa kwa siri na kuna swala zinaoswaliwa kwa dhahiri, na haikuelezewa sababu. Wanazuoni tu waeleza hikma, yasema swala zilizowekwa kwa siri ni kwamba jua kali. Muone ni adhuhuri na wakati gani? Bongo huwa limechoka, imamu akisoma ndio utazidi kuwasahuzisha watu kama wako ndani ya swala. Sasa kabidi kila mmoja ajishughulishe yeye mwenyewe, yeye mwenyewe ajishughulishe na ile swala, sababu time ile ni time bongo limechemka. Sasa we ukiwa utasoma na yeye anyamae, ndo atazidi kupanga maisha. Mechoka mtu mengia msikitini, jua limemkoma hapa na swaumu, pengine na kazi yo amekorofishwa na bosi, na pengine yo hakuingia mtu dukani, basi yote amepambana. Ambia yote hayo vipi utaweza kuyaepuka? Kwa kusoma. Soma bismillahirrahmanirrahim. Lakini ukisimama ukumsikiliza, utashtuka watu wamerukuu, wamesujudu, wewe usimeme tu. Pengine mpaka wende, bwana hela rukuu. Sasa swala za adhuhuri na alasiri tumejua kila mmoja atasoma kivyake, hakuna kungojana. Kuna zile swala za nini? Kuna zile swala za nini? Alfajiri, magharibi na isha. Je, sisi maamuma tutasoma wakati gani Fatiha? Ile suratul Fatiha imamu akisoma na sisi tusome, au imamu akimaliza sisi ndo tusome? Je, imamu akimaliza tu akaunga sura nyingine? Maana kuna maimamu wengine kama kwenye swala tarawih, wala dhallin amin bismillahir rahmanir rahim. Hela ngoja na sisi tusome, sisi tumenyamaza kusikiliza wewe, na wewe ngojea hapa. Haraka hiyo kwa hataki kuyua tena. Yeye kul Allahu ataiunga ile kuna mix na remix. Bismillahir rahmanir rahim, qul Allahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad ahad. Subhanallah, hata kul Allahu pigwa shoti. Hawa ndio wale kwenye nini pia wa kul Allahu, kul Allahu. La, banazuoni kwanza haitakiwi jamanini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam usomaji wake kana yaqifu ala ra'si kulli aya, alikisimama katika kila alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, ra'si kulli aya, kila aya akistop, kila aya akifanya nini? Kistop. Alikuwa haungamanishi zile aya, ndio mtindo wake. Sijasema ni haramu, lakini ukitaka kusoma kisomo cha Mtume stop katika kila aya, sio hodari ile alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin bismillahir rahmanir rahim inna a'tainakal kawthar fasalli li rabbika shani'aka huwal abtar. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. He, subhanallah. Wewe umelazimishwa? Nani alikulazimisha? Hata Matiang'i akwambia fanya yao. Amekwambia ima swali msikitini au swali na tarawih hiyo, afadhali uswali mwenyewe peke yako nyumbani. Jamaa hiyo haina kheri. Sasa sisi tuko hapa, atasoma wakati gani huyu Fatiha? Ukijua yule imamu yuwakupa time kwamba akimaliza walallalin hukuruhusu na wewe ufanye nini? Usome. Utasubiri akimaliza walallalin na wewe utasoma. Ukijua la, huyu hampi mtu time, akianza na wewe fanya nini? Anza. Ngoma zende, hataki kusikilizwa. Sasa Saa ingine henda ukapambana na imamu ya salam, waona hata ukisoma utakosa ile ladha ya kufanya nini. Jamani, kuna watu wakisoma Qurani hey, hatani mimi ukwambia si watani sisi tukiingia utakaumalize tu. Wallahi kuna watu, mimi nakumbuka safari moja tulipambana na kijana Maka, ahusoma Qurani hoyo, naye alikuwa akaisoma aya moja, maanake siku hiyo kulishuka mai ndani ya Maka, kulishuka mai siyaona. Lakini ho kijana hunisomea Qur'an. Wallahi alfajiri nitamani asome mpaka jua litoke, huchoki, huchoki vile vile anavyokwenda nayo ile Qur'ani na zile aya anavyo react nazo, manake wajua kama hapa anazungumzia mambo ya peponi. Maana kuna wengine hata hutambui, usikia hushuka tu huisi hapa peponi, hapa motoni, hapa umepanda bamzi, hapa umesukuma tu. Raha Qur'ani mtu akisoma, yani kama yuaizungumza ile Qur'ani, yani ya salam. Sasa suala, umepambana na imamu namna hiyo, ufanye nini? Wako wanazuoni utambia kwamba kisomo cha imamu ndo kitakuwa kisomo. Leo sikusoma chochote. Kwa nini? Nilikuwa nikimsikiliza. Lakini hukusoma kwa ajili ya kumsikiliza nani? Sio hukusoma ulikuwa na nini? Unajua nyumbani kuntokea problem kweli. Nilikuwa nafikiria huko tu nitarudi vipi? Hiyo haimo. Hiyo jamani, ni wako watu namna hiyo miskini. Uswali lakini ufikiria nyumbani huko, ameambiwa usije leo nyumbani, nitakuonesha, nitakutia magumi. Sasa ufikiria ataingiaje nyumbani? Hiyo haimo. Lakini amewata kusoma, lilomfanya asisome ni nini? Ni kusikiliza kisomo cha nani? Kuna watu jamani, nikaambia kweli, na kuna watu wakianza ile audhu billahi atakaomwambia neno sadaqallahu alazim hutaki hata endelee na aya moja. La. Kwa hiyo nafikiri hapa tumefahamu. Ndio? Naam, kuna suala huko. Haya.